Dini inahitaji kupromotiwa, kutangazwa. Ile kazi ya kutangaza dini inaitwa da'wa, ni kazi kubwa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kinachounda neno dini ni da'wa. Rusuluna mubashirina wa mundhirin, mitume wote walikuwa madai, walikuwa watangaza dini. Masahaba wote walikuwa watangaza dini. Masadikishaji wote walikuwa watangazaji dini. Mashahidi wote walikuwa watangaza dini, na wanavyuoni wote walikuwa wakitangaza dini, na ummati Muhammadi wote kazi yao ni kutangaza dini. Na anayetangaza dini maneno yake yanaitwa ni mazuri. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani ana maneno mazuri matamu kama anayetangaza dini? Leo wanaotangaza dini wanadharauliwa, lakini kutangaza dini kuna sharafa. Kwa kila mmoja atangaze dini, iwe ndio biashara yake ya mwanzo, zingine zitafuata baadaye. Kwa hiyo lile neno dini ni da'wati ila Allah. Ukitangaza dini, biashara ukiitangaza si inaleta faida? Mashallah. Mfano, nimetangaza dawa zangu, watu wananunua, mfano wake. Nimetangaza nguo zangu, watu wanakuja. Unapata faida, hupati faida? Unapata faida. Na ukitangaza dini, faida ipo, kwa sababu baada ya din dali da'wa, herufi ya pili inayokuja ni ye ya sikna, imetiwa sukuni, inakuja yaqinun, unakuwa mutayaqan. Na Uislamu bila yakini bado. Dua zote, maombi yote, haja zote zitatekelezwa kwa yakini. Na haya aliyasema Mtume Muhammad, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Allah, muombeni Mola wenu mkiwa mna yakini. Maana yakini ni uthibitisho. Mtu anaweza akawa na quwwatul iman, akawa na nguvu ya imani, Allah yupo, mbingu ipo, lakini dhaaful yakin, mnyonge wa uthibitisho, ni kweli ataniitikia? Na Mwenyezi Mungu anachotaka ni yakini. Na ndio maana mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakirakiz, wakisomeshwa sana darsa la yaqin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sihofii umati wangu kupungukiwa na vitu, ninachowahofia ni dhaifu yakin ala Allah. Hawana uthibitisho juu ya promise, juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu. Allah sema, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'ah inna lanansuru rusuluna. Nuni ya taukid, lazima sisi tutawanusuru mitume na walioamini.